Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Yeah.
Mara nyingi wamekuwa wakikiuka baadhi yao, lakini kuna wachache ambao kweli wanafuata, lakini walio wengi ni watu ambao kweli wanakiuka sheria ambazo zimewekwa.
Hivi hamna haja ya mwendo kasi Arusha?
Mwendo kasi, unataka Arusha iwe kama ya Dar es Salaam?
Yeah, kwa sababu mwendo kasi nakumbuka Datu walitoa taarifa, nafikiri ni mwaka huu, miezi kama wiki zimepita, ya kwamba majiji yote makubwa Tanzania inapaswa yawe na mwendo kasi. Na akasema kwamba imeanza Dar es Salaam, itakwenda Dodoma, Mwanza, nafikiri Arusha sasa ndio itafuata.
Sasa ndugu yangu, ukizungumzia ishu ya mwendo kasi lazima kuwe na barabara ambazo ni pana, barabara ambazo zitapita hizo mwendo kasi ambazo unazisemea.
Si ndio uwekezaji sasa? Si ndio uwekezaji mama anaozungumzia au kuna uwekezaji gani?
Sawa. Sawa. Sawa, kama kweli tumejikita kwenye suala zima la uwekezaji, tufanye hivyo hivyo.
Watu wa kuwekeza si wapo lakini au?
Siwezi nikazungumzia hilo kwa sababu pia wapo
Wapo bana. Umeona bana, kwa sababu yani inaonekana kwamba kuna adha hiyo ya usafiri katika jiji la Arusha na ni jiji kubwa la kitalii. Kwa hiyo tukipata mwendo kasi kidogo unaweza ukapunguza hizi adha ambazo watu wanapitia. Mimi nilikuwa najaribu kufuatilia maoni ya watu ambao walikuwa wakizungumza. Kuna wengine wanakuambia bajaji zinasaidia. Sasa kuna mwingine anakuambia daladala naye mpaka umsubirie mpaka ajaze ni shughuli. Kwa hiyo bajaji wanakuwa wanachukua advantage ya daladala ajaze inakuwa ni shughuli.
Labda sasa kama ni hivyo, labda wapokee viongozi wa mamlaka husika, wapokee maoni kutoka kwa wananchi, wanaupenda usafiri gani, daladala au bajaji?
Usafiri wote ni muhimu, lakini kuna mmoja ambaye anapata favor ambaye ni bajaji kwa sababu anajaza chap na watu wake ni wachache, anaondoka chap na kurudi chap.
Sasa wewe unaonaje kwa upande wako?
Umeona? Mimi naona ni kwamba watu wa daladala kama kuna hizo fees ambazo wanasema wanalipa sawa na bajaji wapunguziwe hizo tozo, au wanayolipa hizo gharama ziwe kidogo chini, na hao bajaji kwa sababu wao wanachukua advantage kubwa kidogo, wao wapangiwe ruti ambazo ni maalum kabisa kwa ajili yao, ya kwamba ruti hii ni ruti ya daladala, uwezi ukapita wewe.
Ndio maana tunarudi pale kwenye swala zima la utaratibu, kwamba utaratibu ukiwekwa basi ufuatwe.
Umeona? Zile safari fupi. Yeah. Lakini tufikirie mwendo kasi pia bana.
Mwendo kasi sawa, tutafikiria kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo mimi naamini kama ni swala la mwendo kasi, kama limewekwa kwenye mikakati, basi litakuja one day.
Mamlaka akiwemo mfawidhi wa LATRA amethibitisha kwamba bajaji ambazo zimesajiliwa kwenye mkoa huu ni 350, lakini leo hii ziko zaidi ya 3,000. Toka zinaanza mpaka kufika 3,000, mamlaka ya udhibiti ipo, haichukui hatua, na leo hii wanathibitisha kabisa kwamba ziko zaidi ya 3,000 na wanashindwa kuzidhibiti. Kweli hili jambo tunatoa masikitiko yetu kwako, na tunaomba kupitia leo kwenye kikao chako kitoe suluhisho.
BT Busy Traffic.